Okay, mtazamaji wa Global Online TV, ni hapa Masaki Maison, bado kukiwa na vitu vingi sana vikiwa vinaendelea mahali hapa. Ni usiku wa Irene Uwoya and of course masuperstar mbalimbali wameendelea kutokea kipande hiki hapa, kama jinsi ambavyo unamuona Dayna Nyange tayari amekwisha fika mahali hapa, amewaka kinoma. Hello.
Hello, hi.
Hi, uko poa?
Yeah, I'm good. Wewe?
Hebu niambie ni nani ambaye amekuvalisha leo na makeup and everything.
Naweza kusema makeup nimefanya kwa Queen Nur na nguo ni nguo ambayo kwanza na historia ya nguo ambayo nilitaraji kuivaa haswa leo haikuwa vile nilivyotaka. Kwa hiyo ilibidi nichukue nguo ya kabatini tu kwa sababu ilikuwepo. Can you imagine? Sijui ningekuwa na ile ambayo nilikuwa naitaka kwa sababu ilikuwa ni nyeupe. So I was like, nilikuwa so disappointed. So disappointed. Yani nilikuwa kwanza nimekuja late, nikasema I don't even need red carpet leo. Mimi naona kama sitaki. Kwa kuhofia kwamba sijapata kile nilichokuwa nataka, lakini nimekuja nimwakuta na siwezi kukimbia, inabidi nifanye. Na hii ni nguo ambayo nimetoka kwa kuna kaunti moja niliwahi kuchukua zamani sana, inaitwa Bibi Harusi. Wanauza vitu sana vya manguo, kuna ya harusi, kuna za event. So yes.
So mtazamaji wa Global TV, kama jinsi ambavyo unaona amejieleza kuwa hii haikuwa kwenye chaguo lake, lakini ameamua kuivaa na kutokea mahali hapa, lakini amependeza. Sasa sijui hiyo chaguo lake ingekuwaje.
I don't know.
Sawa, tuongelee usiku huu wa leo, event hii ambayo imetukusanya mahali hapa ya Irene Uwoya. Pengine unamfahamu vipi na ni mtu gani kwa upande wako?
Irene Uwoya naweza kusema ni namfahamu kama ni binti dada na ni naweza kusema ni mwigizaji mzuri, ni mpambanaji mzuri. So kwa hiyo naweza kusema kupata nafasi ya mimi kuwepo hapa naona ni kitu special sana, kwa sababu naamini sote waliopata nafasi amechagua watu wachache na mimi kuwa mmoja wapo. So ni kitu ambacho nakifurahia na nashukuru sana. Yeah.
Sawa, ukaribu kati ya wasanii wa kike umekuwa ni hafifu tofauti na kwa sababu tunajua huyu Irene ni mtu wa Bongo Movie, umeona, lakini pia kumekuwa na migogoro kati ya wasanii wa kike baina yao, umenielewa eh? Sijakuona ukishiriki kwenye event ya mtu yoyote kama msanii wa kike, umenielewa? Ama hata wewe ukiandaa kitu chako yeye kushiriki, unahisi ni kwa nini tunakwama wapi?
Kiukweli sijawahi mimi kufanya event nikamwalika Irene akakosa kuja. Na naamini mtu ambaye aliwahi kufanya hivyo na akakosa ndo anaweza kulijibu vizuri. Kwa upande wangu mimi sijawahi. So na naamini kwamba nikiwa na kazi na event yangu na kazi yangu nikimwalika atakuja kunisupport kama ambavyo mimi nimekuja. Yeah.
Kwenye page yako ya Instagram tumeona unazidi kutaradadi, unapendeza. Kuna nini kinakuja, ama pengine kuna ngoma mpya, ama ni nini ambacho umewaandalia mashabiki zako?
Kupendeza kutokani na ngoma mpya au chochote special ni ukuaji tu na baraka tu. Maanake naamini ukiwa una baraka, ukiwa huna stress, ukiwa unakuwa, kwa sababu ukiwa unajitambua. Kama ulikuwaga unapakaga wanja unaenda hivi, ukikua ukajitambua utaona kumbe mimi jicho langu natakiwa uende hivi afu uzunguke hivi. So ni baraka na ukuaji, lakini kuhusu kazi watu wategemee kuna kazi zitakuja inshallah. Tuendelee kuomba Mungu na watu waendelee kunisupport.
Dayna, hujaolewa wewe?
Yeah.
Hivi ikitokea uko kwenye ndoa alafu labda kuna mgogoro kati yako, migogoro kati yako wewe na mtu wako,
Kwanza natamani kuolewa, napenda kuolewa. Napenda kutulia sana kwenye mahusiano.
inshallah kukawa na migogoro ama misunderstanding kati yako na mtu wako, pengine wewe ni mtu wa maamuzi ya aina gani?
Inshallah khairi.
Unaweza uka expose pengine, ama ukataka tu watu wakusaidie kwa namna moja ama ingine, ama utabaki nayo wewe mwenyewe uyavumilie?
Kitu ambacho mimi naweza kusema, mimi ni mtu ambaye kwenye migogoro yoyote hata ya mahusiano yangu ni mvumilivu sana. Inanichukua muda mrefu sana kwanza kuingia kwenye mahusiano, na huwa inanichukua muda mrefu sana kutoka kwenye mahusiano. Sijui unanielewa? Kwa sababu nikiingia huwa naingia moja kwa moja, na nikitoka nataka ku make sure kwamba nikitoka sirudi tena. Kwa hiyo ni mtu ambaye nashukuru Mungu niko vizuri. Yaani naweza kulitafakari jambo na nikalipatia majibu. Na nika spy fulani hivi, yani nika spy fulani, yani hata kama ukikataa jambo nita take time, nitakufuatilia mpaka nitajua no, okay, ulifanya hivi ukakataa imekuwa hivi. Je, naweza kuendelea? Nitakusamehe. Siwezi, tunaenda. Lakini kuweka vitu kwenye mitandao sometimes inategemea. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukafanya kwa ajili ya kujisaidia wewe na kusaidia watu kadhaa. Lakini vingine ambavyo havina maana ya kuweka sidhani kama vina umuhimu. Kwa sababu hata kwenye mahusiano yetu ya kawaida kuna changamoto unazipitia, lakini kama unanifuatilia mimi huwezi kukuta hata nimeandika, and most of the times nikiposti sad na caption ujue niko kwenye happy moment.
Hivyo. Yaani nikiwa kwenye happy moment naweza nikapost. Yaani sikubaligi kwamba mimi nimeumia, mimi nimeshindwa, sikubaligi, huwa napambana nayo ndani kwa ndani.
Sasa ni kama mimi. Sawa. Umehudhuria events nyingi sana. Nataka kujua ikitokea umeandaa kitu chako wewe, ni kitu gani unaona kinapungua? Yani umetokea hapa ukaona kitu, ni kipi unajifunza na unaona kinapungua, pengine hata siku ikatokea ukaandaa event yako wewe utatamani kionekana?
Kitu ambacho mimi naweza kusema inategemea na event kwanza unaiandaa wapi, na inategemea na event unaiweka kwenye mazingira gani. Kuna vitu vichache vichache siwezi kuvisema kwa sasa, haitaleta kitu kizuri, lakini nikiandaa kitu changu basi watu wataona. Changamoto hakunaga kitu chochote ambacho kinafanyika kikakamilika, hasa kwa kwetu sisi, tofauti na wenzetu nje. Unajua nje ukiangalia wametuzidi vitu vingi, venue zao zilivyo, unaweza kukuta wameweka kabisa hapa, ukitoka hapa unaenda hapa kuna kitu fulani, kutoka hapa unaenda hapa kitu fulani, kutoka hapa unaenda hapa kitu fulani. Yaani kuna namna fulani ambayo hata sisi hapa tulipofikia ni pakubwa, japo tunatakiwa kujifunza kila siku. Yeah. Asante, nashukuru.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.